Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Bdazzo Media, karibu tena hapa hapa katika chimbo lako la burudani namba moja Tanzania. Kuzungumzia channel namba moja burudani, basi utoacha kuitaja Bdazzo Media of course. So nakukumbusha kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Bdazzo Media. Yes, nadhani kuna story moja ambayo ina trend sana na kumake headline kwenye digital platform tofauti tofauti duniani, ukizungumzia kama story ya Harmonize leo pamoja na Gozbert. Yes, tunafahamu Gozbert ni mwimbaji wa injili kutoka hapa Tanzania. Yes, alikutana na baadhi ya waandishi wa habari na kufanya exclusive interview na waandishi wa habari, lakini by the way alichokijibu design fulani kama Harmonize hakukipenda. Yes, basi Harmonize aliweza kushare hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia ukurasa wake wa Insta story aliweza kuposti hizo interview ya Gozbert pamoja na waandishi wa habari jinsi walivyokuwa wanamuuliza, lakini yeye Harmonize akaona ajibu maswali hayo, I mean Gozbert ajibu maswali hayo, lakini pia Harmonize hakupendezwa of course na majibu ya Gozbert ambayo anaambia waandishi wa habari kwamba Harmonize anavuta bangi na nini. Yes, sasa story ambayo Harmonize design fulani kama imemdisturb. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story ya Harmonize aliweza kuposti I Muslim, akika emoji ya mwezi kisha kaandika and I am so proud mashallah. Anasema na nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristo kwa 1000%. Endapo kuna chochote naweza fanya kwa ajili ya ndugu zangu nitafanya kwa 1000% bila kujali utofauti wa dini zetu au madhehebu yetu. Sitoimba muziki wa injili maana sina hakika kama naijua kiundani, ila ninayo haki ya kumwimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa mema zake, kwa neema zake 1000%. Jane Miso FTT Chakonde Boy, hashtag Omoyo Remix, stay connected. Yes, sasa Harmonize licha ya maneno hayo ya Gozbert kwamba Harmonize atazingua akiimba nyimbo za injili, lakini tunaona Harmonize hajajali hilo, na moja kwa moja tayari amesema washaingia studio na washatengeneza collaboration kati ya yeye pamoja na msanii huyo kutoka Kenya, kwamba tayari collab yao ya injili inakuja. So stay tuned. Harmonize tusubiri tukimwona akiimba injili katika mziki huu wake unaokuja. Nini maoni yako? Drop comment hapo chini, sisi tutaisoma kutokea hapa hapa headquarters za Bdazzo Media. Make sure umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa pindi tu pale tunapostoa katika meza yetu ya habari, basi unakuwa wa kwanza kuzipata. Thank you sana kwa time yako. Bye bye.